Baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kusitisha kufanya kazi kwa shirika la misaada la USAID kwa siku 90, jambo hili limekuwa likiibua maswali mengi ikiwa ni pamoja na kufutwa moja kwa moja kwa shirika hilo. Rais Trump amekuwa ni mkosoaji wa muda mrefu wa shirika hili na matumizi mengine ya fedha kufadhili mataifa mengine, akidai haileti thamani yoyote kwa kodi zinazotolewa na Wamarekani.
Shirika hili limekuwa likiendeshwa na kundi la waendawazimu wa mrengo mkali na tunawatoa nje. USAID imejaa waendawazimu wa mrengo mkali, tunawatoa nje, kisha tutaamua nini cha kufanya.
Je, ni ipi kazi inayofanywa na shirika la USAID lililozuiwa kwa siku 90 na Rais wa Marekani Donald Trump? Shirika hili lilianzishwa mwaka 1961 likifadhiliwa na serikali ya Marekani, na hii ni baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha sheria ya misaada ya kigeni ndani ya mwaka huo. Shirika hilo lilimtaka rais wa nchi hiyo kuanzisha shirika ambalo litasimamia matumizi ya fedha nje ya nchi, jambo ambalo lilimpa nafasi rais aliyekuwa madarakani John Kennedy kuanzisha USAID kwa amri ya kiutendaji. Shirika hilo limeajiri takriban watu 10,000 huku baadhi yao wakifanya kazi nje ya nchi na lina makao makuu zaidi ya nchi 60 huku likifanya kazi yake duniani kote. Hata hivyo, kazi nyingi za kiutendaji hufanywa na mashirika mengine ambayo yanapewa mikataba na kupatiwa fedha na shirika hilo la USAID. Bajeti kubwa ya USAID imekuwa ikitumika katika programu za afya, elimu na majanga mbalimbali yanayojitokeza ulimwenguni. Katika sekta ya afya, USAID imekuwa ikifadhili programu mbalimbali kama vile kutoa chanjo ya polio katika nchi ambazo hukumbwa na ugonjwa huo hatari na kusaidia kukabiliana na virusi hivyo. Shirika hili lilitambulika kama shirika la Marekani la misaada ya kimataifa USAID ili kusimamia misaada ya kibinadamu kwa niaba ya serikali ya Marekani duniani kote. Kulingana na data za serikali, mwaka 2023 Marekani ilitoa dola bilioni 68 katika misaada ya kimataifa na jumla ya fedha hizo ziligawanywa katika mashirika na idara mbalimbali, huku USAID ikipokea takriban dola bilioni 40. Fedha hizo zilitumika katika bara la Asia, mataifa ya Afrika iliyoko kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na Ukraine katika juhudi za kibinadamu nchini humo kufuatia mapigano dhidi ya Urusi. Maswali mengi yameibuka juu ya kwa nini Rais Trump ameamua kusitisha mpango huo kwa ghafla baada tu ya kuchukua madaraka. Kusitishwa kwa shirika hilo kunapigiwa upatu kutoka kwa Wamarekani kutokana na tafiti za maoni kwa muda mrefu zimeonyesha kuwa wapiga kura wa nchi hiyo wanapendelea serikali yao kupunguza matumizi ya misaada ya kigeni. Je, ni athari zipi zitatokea endapo shirika hilo litasitishwa moja kwa moja kutoa huduma ulimwenguni? Kwa kuwa Marekani hutoa kiasi kikubwa cha fedha za misaada ya kimataifa, huenda yakatokea mabadiliko katika shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zikifadhiliwa na mashirika hayo. Juma moja lililopita, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alilieleza bunge jinsi walivyojipanga kukabiliana na mabadiliko ya sera katika nchi zinazoendelea.
Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani.
BIESHINE TV. All you want.